Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika vipindi vya unajimu wa nyota na mapenzi, na siku ya leo tunataka kuzungumzia jinsi ya kumkamata bosi, mke au mume wako. Ni wakati mzuri wa vipindi vyetu, ukifuatilia utajifunza vitu vingi sana. Subscribe, like, comment, na kama unahitaji kumtuliza mtu wako, bosi wako, mke wako au mume wako, chukua vikaratasi 7, andika jina lako au majina yako juu ya kila kikaratasi kwa upande wa juu, na majina ya huyo unayemkusudia, awe bosi wako, mkeo, mpenzi, mumeo. Andika namba za bahati 10. Yaani kama namba yako ya bahati ni 6, basi unaandika 6 6 6 6 mpaka zinafika 10. Kama ni 1 unaandika 1 1 1 mpaka zinafika 10 mbele ya jina lako. Na ukishafanya hivyo, ukishaandika hizo karatasi zako, hakikisha majina hayo umeshayajua vizuri. So unadanganywa majina tu. Wakati mwingine mpenzi mwingine anakudanganya jina, unatumia jina la mtu mwingine, kumbe umepoteza muda wako. Kwa hiyo hakikisha umeshajua jina kamili la yule mhusika ambaye unataka kumfanyia haya mambo au unataka kumdhibiti. Ukishamaliza kufanya hilo zoezi, chukua asali ya nyuki wadogo kidogo, changanya na sukari kidogo. Chukua ncha za matembele 5, ncha za matembele 5. Kwa hiyo unaweza ukazipata katika tembele moja zile ncha za matembele 5. Alafu na ncha za jani la boga, ambalo ni jani la boga moja tu, utachukua ncha zake kidogo. Ncha ya mchicha, mchicha kabisa ile mchicha, chukua ncha 5 za michicha, yani utachukua kwenye jani moja moja, changanya vyote kwa pamoja na sukari na asali. Katika kila karatasi weka mchanganyiko wako huo. Unisikilize kwa makini. Karatasi zako ziko 7 na huo mchanganyiko wako, kama umechukua ncha za matembele unazikatakata zile zote utaziweka katika kila karatasi. Ncha za mchicha utaweka katika karatasi, kila karatasi. Sukari utaweka katika kila karatasi, na matembele utaweka katika karatasi, mchicha utaweka katika kila karatasi. Maanake kila karatasi litakuwa limeshapata vitu ambavyo nimeshakutajia. Na chukua kitambaa chako cha kijani au bluu bahari au pinki. Andaa mafusho yako ya kupendwa 7, yachanganye pamoja haya mafusho yako. Hakikisha umechanganya na ubani maombi. Fusha. Ukishachanganya vifunge vile vikaratasi vyako 7 vyote katika hivyo vitambaa, alafu funga vile vikaratasi vyako 7 na nuia au omba maombi yako vile unavyotaka, kama ni bosi, kama ni mke, kama ni mme, kama ni cheo unataka kuaminiwa, kuthaminiwa, kuheshimiwa kazini, kupendwa kazini na huyo mume wako au na mke wako. Na hapo ukishamaliza unatakiwa utafute kuliko na mti wa mchungwa. Au kwa wale wanaoweza unaweza ukatafuta aina 7 za miti ya matunda inayozaa, na unaweza ukaenda kufukia kwa nia zako kwenye mashina ya ile miti ya matunda inayozaa, iwe mstafeli, iwe mchungwa, usiweke kwenye mdimu tu na mlimao, iwe mwembe, unaweza ukaenda ukaweka huko. Na utakapomaliza kuweka hilo zoezi lako la hivyo vikaratasi vyako, jaribu kutafuta, unaweza ukaweka siku mbalimbali, huenda miti ikawa tofauti tofauti. Kwa hiyo usije ukaweka siku moja, utaweka wakati ambao sio utawala wako wa yale mambo yako unayotaka. Hakikisha wakati unaweka kuwe na utawala wa nyota yako. Kwa hiyo unaweza ukatafuta siku 7, utawala wa siku zako ukaweka. Unaweza ukakaa nazo hata mwezi mzima unaweka. Unapoweka usigeuke nyuma. Ukishafikia pale kwenye ule mti wako usigeuke nyuma, na wakati unafukia pia kumbuka kunuiza pale kwa utulivu kabisa. Na baada ya hapo ukishamaliza hilo zoezi lako, ukishaweka, unarudi zako, unatulia, unaendelea na shughuli zako. Mimi si mwingine Ni Mnajim Kulthum.
Kutana na Mnajim Kulthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajim Kulthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni.